Aliyekuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African, Haji Sunday Manara, ambaye aliyekuwa na afisa habari wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara, akisikika leo kuzungumza kauli tata baada ya shirikisho la kutoa takwimu na historia kwa vilabu Afrika pamoja na dunia kiujumla, shirika linalofahamika kama IFFHS, baada ya kutoa takwimu kwamba klabu ya Dar es Salaam Yanga African imeshika nafasi ya 9 kwa ukanda wa Afrika na kwa ujumla wa dunia imeshika nafasi ya 104, huku Wekundu wa Msimbazi Simba wao wakishika nafasi ya 10 kwa ubora wa kusakata kabumbu na nafasi ya dunia kwa ujumla Simba wakishika nafasi ya 105. Haji Sunday Manara akitoa povu huku akihudhuria katika msiba aliyekuwa mmiliki wa kituo cha habari kwa TV online Limutuzi. Haji Sunday Manara ametoa ngenga ama ametoa kauli chafu baada ya kuambia Simba wao hawana kitu msimu huu. Shirika hilo lilikumbukia kwamba lilishawahi kutoa takwimu baada ya Dar es Salaam Yanga African kutoa ubingwa 2021 2022. Ubingwa huo Dar es Salaam Yanga African ndio iliyokuwa imesababisha mpaka ubora wa klabu ya Tanzania na ubora wa ligi ya Tanzania kupanda hadi nafasi ya 5 kwa dunia na nafasi ya 35 kwa dunia na nafasi ya 5 kwa upande wa Afrika. Haji Sunday Manara akisema ya kwamba Simba hawakuwa na lolote msimu huu, kwani wao kazi yao ni kuwasajili wachezaji wazee na wala hawana mantiki yoyote kufanya vizuri kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukumbuke ya kwamba siku za hivi karibuni klabu ya Wekundu Msimbazi wao waliingia katika nafasi ya kutoa ubingwa wa Afrika ya Mashariki ama Afrika kwa jumla katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kushiriki michuano hiyo ya ubora wa Afrika ama klabu bingwa barani Afrika, Wekundu wa Msimbazi waliweza kutolewa katika nafasi ya robo fainali huku wakicheza na mabingwa watetezi Wydad Casablanca. Simba wao mchezo wa awali waliweza kupata ushindi wa goli 1 katika viunga ama ardhi ya Tanzania ama ardhi ya Dar es Salaam katika uwanja wa De Stadio Benjamin William Mkapa. Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Goli hilo lilifungwa na Jean Othos Baleke, na mchezo wa marejeo, mchezo wa marudiano Casablanca kule katika uwanja wa Mohamed wa tano, Simba waliweza kurudishwa goli lao ambalo walioweza kufunga hapa katika viunga vya Dar es Salaam. Kule Simba waliweza kufungwa goli 1 katika hatua hiyo ama katika mchezo huo, hatua ya robo fainali kombe la klabu bingwa barani Afrika. Baada ya hapo Simba kufungwa goli 1, amri ama shoot za penalty ziliweza kwenda kuamua na kutoka katika mikwaju ya penalty, huku Wydad Casablanca wao wakishinda penalty 4, huku Simba wakishika ama wakishinda penalty 3. Kwa ubora wa vilabu na kutoa takwimu ya Dar es Salaam Young African wao kushika nafasi ya 9, na kwa ubora wa vilabu Dar es Salaam Young African kushika nafasi ya 104 kwa dunia. Baada ya kutoa takwimu hizo huku juu ya Yanga African wapo Al Hilal Omdurman ya pale nchini Sudan na Simba chini ya Simba wakiwa piku Raja Athletics Club ya pale nchini Morocco. Huku Dar es Salaam Yanga African wao wakiendelea kujinoa katika ardhi ya Afrika ya Kusini, huku wakijiandaa kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ukumbuke ya kwamba mchezo wa awali Dar es Salaam Young African waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0, huku mabao hayo yakifungwa na Stephane Aziz Ki na Bernard Morrison. Katika mchezo huo wa awali sasa Dar es Salaam Yanga African wao wataenda kuitupa karatao ya pili ama duru ya pili katika mkondo wa pili katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku Dar es Salaam Yanga African wakijiandaa na kusema kwamba wao wanahitaji suluhu tu ama ya mabao 1-1 ama ya mabao 2-2 ama suluhu ya hali yoyote. Dar es Salaam Yanga African ndiyo timu pekee inayoiwakilisha Tanzania na ndiyo timu pekee inayoiwakilisha Afrika Mashariki na Kati. Katika ubora wa vilabu vilivyotolewa leo na shirika kwa kutoa takwimu na historia kwa vilabu, nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Al Ahly, nafasi ya pili ikishikiliwa na Wydad Casablanca, na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Zamalek, nafasi ya nne ikishikiliwa na Pyramid, na nafasi ya tano ikishikiliwa na FAR Rabat, nafasi ya sita ikishikiliwa na Mamelodi Sundowns. Hiyo ndiyo takwimu iliyotolewa na ugawaji ama takwimu zilizotolewa na shirika la kutoa takwimu na kihistoria wa vilabu Afrika pamoja na dunia kiujumla. Haji Sunday Manara akiwatupia vijembe wekundu wa Msimbazi waajiri wake wa zamani na kuambia kwamba msipojibadilisha ama msipobadili maamuzi yenu, kwamba hata msimu unaofuata bado mtawala wa soka la Tanzania hatakuwa mwingine bali Dar es Salaam Young African. Msiba huo baada ya kuhudhuria katika msiba huo wa Limutus hakuwepo peke yake Haji Sunday Manara, alikuwepo na mwenyekiti wa wanachama wa wekundu wa Msimbazi Murtaza Mangungu katika viunga hivyo vya uwanja wa Karimjee jijini Dar es Salaam. Haji Sunday Manara akiambia Shingo TV na kuambia wao hawana lolote pasipokuwa kwamba wasipojibadilisha Simba msimu unaofuata na misimu inayokuja hapo mbeleni hawatoambulia chochote. Nafasi ya saba ikishikiliwa na Future, na nafasi ya nane ikishikiliwa na Al Hilal Omdurman, na nafasi ya tisa ikishikiliwa na Yanga African, na nafasi ya 10 ikishikiliwa na Simba wekundu wa Msimbazi Simba. Haji Manara mapovu hayo akiyatoa hii leo baada ya kuhudhuria katika msiba aliyekuwa mmiliki wa kituo cha habari hapa Tanzania Limutus mtoto wa Marechera. Haji Sunday Manara akimpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan baada ya kutoa sapoti kubwa katika michezo hapa Tanzania na kutoa fedha kwa ajili ya kuhamasisha wachezaji na viongozi kwa jumla. Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan bado akiendelea kuwapongeza Dar es Salaam Yanga African kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Jana asubuhi ya kuamkia hii leo, aliyekuwa waziri wa habari, sanaa na utamaduni Dr. Balozi Pindi Chana ameituma salamu kwa uongozi wa Dar es Salaam Young African huku kuongozwa na Engineer Hersi Said huko Afrika ya Kusini kuambia kwamba wote wa Tanzania na wote wanawategemea kwa ushindi ambao wao watakao hupata. Huku katika klabu ya Marumo Gallants kutoka kule Afrika Kusini ama South Africa, rais wa klabu hiyo ya Marumo Gallants yeye amewaambia na kutoa ofa kwa wachezaji wake wote kwamba kila mchezaji atapata bilioni 1 kwa kila mchezaji na pamoja na benchi la ufundi, bali ni kuhitaji kupata matokeo. Huku kauli mbalimbali zikiwa zinasemekana kwamba Yanga wao wakipigiwa uchapuo baada ya kufunga goli 2 hapa Tanzania na mashabiki na wadau wa Afrika Kusini katika vichwa vya habari hii leo asubuhi vikieleza kwamba timu ambayo inayopewa kipaumbele katika kufika hatua ya fainali si nyingine ni timu ya Dar es Salaam Young African. Haji Sunday Manara akitupa kijembe baada ya kupewa nafasi ya kwenda kuzungumza mawili matatu baada ya kupewa nafasi katika msiba huo, aliyekuwa mmiliki wa TV online ama TV za mtandaoni Limutus Haji Sunday Manara Akitema kijembe baada ya kumkaribisha Murtaza Mangungu katika msiba huo. Haya ndiyo maneno ya Haji Sunday Manara na yanukuu, akianza na kusema kwamba ndugu jamaa na marafiki wote waliofikwa na msiba huu, pole zenu, Mungu ametoa na Mungu ametoa. Baada ya kusema hayo, Haji Sunday Manara akimkaribisha Murtaza Mangungu ambaye ni mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, kisha akasema, naomba sasa nimkaribishe Murtaza Mangungu ambao wao wameshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Dar es Salaam Young African wao wakitawazwa kuwa mabingwa baada ya kumfunga Dodoma Jiji mabao 4-2 siku ya juzi. Baada ya hapo, Dar es Salaam Young African wakapanda ndege kuelekea Afrika Kusini kwa lengo la kwenda kujiandaa kucheza mchezo wa marudiano kati ya Marumo Gallants siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Mimi naitwa Zaidu Abdul Masud, kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Shingo TV popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Vile vile subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Shingo TV ili kuwa wa kwanza kupata update mbalimbali na notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Makala haya yameandaliwa na Hussein Ngulungu ambaye yeye ndiye mkufunzi, ndiye aliandika makala haya ya kimichezo usiku huu wa leo. Mimi naitwa Zahidu Abdul Masud na hii ilikuwa ni Sports Update ya Shingo TV. Asante kubwa kwa wewe ambaye unayetufuatilia usiku na mchana. Asante kubwa kwa wewe ambaye unayetutumia ujumbe wako mfupi kwenye peji zetu mbalimbali. Endelea nasi kutuma ujumbe wako, nasi tutausoma bila shaka. Kila la heri Dar es Salaam Yanga African katika mchezo wenu wa marudiano siku Jumatano tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Mungu yupo nanyi, Watanzania wapo nanyi, kwani nyie ndio jeshi pekee linalo wasubiri, ama ndio jeshi pekee tunalo wategemea. Pigeni hao Marumo, leteni ubingwa hapa, ama leteni sifa lukuki kwa ubora wa vilabu hapa Tanzania. Haji Sunday Manara ni mtu wa kipekee sana, awapa vibomu wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports Update ya Shingo TV.